Karibu sana katika Shiloh TV. Katika Shiloh TV tunasema ni gospel to the whole world. Katika studio za Shiloh TV siku ya leo tuko na mgeni Reverend Luke Njoroge ambaye anatusimulia kuhusu maisha yake. Na sasa tuliacha wakati ambapo alimaliza shule ya primary na sasa anaingia shule ya upili. Mchungaji, ningetaka kukukaribisha mara tena katika kipindi hiki uweze kutusimulia maisha yako ulipokuwa shuleni, ilikuwa namna gani katika shule ya upili, ama na hiyo tunaweza kuita pia sasa ni second phase ya maisha yako.
Asante. Asante. Wakati nilimaliza shule ya msingi, sikuingia immediately katika shule ya upili kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka katika shule ya upili. Kwa hivyo ilibidi tu niingie katika kazi ya kusaidia wazazi, na nikawa ninawasaidia kazi ya ukulima kule nyumbani. Kwetu ni maeneo ambayo kuna kuzwa majani, na tulikuwa tunafanya kazi hiyo ya ukulima na pia kuchuna majani. Lakini baada ya miaka 3 hapo mbeleni, kabla sijaingia, wakati wa kipindi cha miaka 3, nilikuwa ninaalikwa katika shule yenye nilijoin kwenda kuhubiri wa CU, na kwa sababu
Yaani unamaanisha haujasoma secondary lakini unaitwa kwenda kuhubiri.
sijasoma secondary, ninaitwa kuhubiri na ninaenda na ninahubiri. Na kwa sababu Mungu alinisaidia, niliweza kuongea Kiingereza kidogo na Kiswahili changu kilikuwa ni Kiswahili sanifu. Si kwenda kujitambua na kusema ya kwamba sijaingia katika shule ya upili. So nilikuwa ninaongea ni kana kwamba ni mtu ambaye amesoma. Lakini baada ya miaka 3 ikafika wakati kuna our fifth born akawa ndio anamaliza shule ya msingi, na wakati baba alienda kumtafutia shule, shule hiyo ambayo nilikuwa ninasomea ndio alipata nafasi. Na alipoenda kule na akajieleza vile atakuwa akilipa karo ya shule, akaulizwa kana kwamba kama ana mtoto mwingine basi ambaye anaweza kubali kukuja kusoma. Naye akasema haoni, lakini ataenda kuuliza ana kijana ambaye anaweza kuja na ili ajoin shule. Jioni yake msichana wetu my sister alipochukuliwa, baba akaja na akatuambia kwamba my sister amechukuliwa, na kuna swali aliulizwa na principal ya kwamba kama kuna mtu mwingine angeliweza kukuja kusoma, na alipewa moyo, alitiwa moyo na principal akamwambia inawezekana hata wasome wakiwa wawili. So ya kwanza nilikataa kwa sababu niliona hiyo aibu, mtu ambaye amekuwa akienda ile shule mara kwa mara kuhubiri, alafu sasa wanajua mtu ambaye amesoma. Hata wakati wanaongea walikuwa hata ninaulizwa ulisomea shule gani, na mimi ninasema nimesoma, lakini sitaki kusema ni shule gani.
Asante sana. Kwa hivyo tunaendelea kupokea hadithi hii wakati mchungaji Lucas anapoendelea kusimulia maisha yake, na ni ya kupendeza ama ni ya kutia moyo ya kwamba hata wakati ambapo mzazi anaweza kuwa amekosa pesa za kulipia mtoto wake shule, bado kuna matumaini. Tunasikia kwamba kama jinsi mchungaji anavyotusimulia hadithi yake, baada ya kumaliza darasa la 8 alikaa miaka 3 kabla hajaingia shule ya upili, na hii ni kwa sababu ya ukosefu wa karo. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu yeye ni mwaminifu, na kama jinsi ambavyo mchungaji ametuambia, yeye aliingia katika shule hiyo. Sasa mchungaji, ulipokuwa katika shule hiyo ya upili, ulijihusisha na nini pamoja na masomo? Sijui kama kuna mambo ulifanya ambayo labda yalionekana mambo ya huduma, ama ilikuwa namna gani kutoka form 1 mpaka ulipomaliza kidato cha 4 kama ulimaliza?
Nilipokubali kwenda katika shule ya upili, kwa sababu baadaye nilikubali, baba mzazi alinipeleka shuleni, na maisha hayakuwa mwanzo mwanzo hayakuwa mazuri vile, kwa sababu niliingia shuleni wakati ambapo I mean nilijoin shule asubuhi ya kwenda shuleni, nilienda wakati ambapo watoto ama wanafunzi walikuwa kwa parade.
Na mimi sikujua ya kwamba, hatukujua tukiwa na mzazi wangu ya kwamba kumbe unagojea watu watoke kwa parade ndio sasa unaingia. So tulienda tukaingia tu na tukapitia mahali wanafunzi walikuwa na tukaingia kwa ofisi, kwa sababu parade ilikuwa karibu na ofisi. So nilipoingia ilikuwa frustrating kwangu kwa sababu watoto walicheka sana kwa parade, na neno ambalo ninalikumbuka mpaka siku ya leo ilitajwa na ninaisikiaga mpaka siku ya leo na sijai sahau. Kuna kijana mmoja alikuwa mtukutu sana, sitaki kumtaja jina kwa mitambo, lakini alisema kwa sauti kubwa, Pastor Mono, Pastor Mono.
Oh, Pastor Mono, kumaanisha sasa umeingia form 1 lakini wewe ni pastor sababu ulikuwa unahubiri.
So Ni kweli. Na hakumalizia hapo, akaendelea na kusema ya kwamba tulidhani ni mtu wa university, kumbe ni Mono, karibu Mono. Na baba mzazi alinitia nguvu sana tulipoingia kwa ofisi, na akaniambia Mungu yuko na atanisaidia. Mungu mwenye nimekuwa nikimtumikia atanisaidia. So nilipoingia shule, yule mwalimu ambaye alikuwa amesimamia CU alijulikana kama patron. Yeye alikuwa aliponiona hata yeye alishangaa. Na akajua ya kwamba nilikuwa ninakuja na nilikuwa ninamkuta na tunaingia kwa ofisi baada ya kumaliza kuhubiri. So alijua kipawa kilichokuwa ndani yangu. So after mambo yote na kuingia na kuadmitiwa shule, jambo ambalo lilifuatia ni ya kwamba, kwa sababu sasa sio wageni niko nao, ni watu ambao ninajua, nilikuwa ninapewa nafasi kama ile ile tu ya shule ya msingi kusimama kuongoza maombi na kuongoza nyimbo na mambo kama hayo. Na baada ya hiyo pia mwalimu ambaye alikuwa ndiye patron, hakukuwa na mtu ambaye alikuwa amesimamia CU. So nilipoingia form 2 nikachaguliwa ya kwamba ni mimi nitakuwa chairman ama chairman wa CU. So nilifanyika chairman wa CU nikiwa form 2 na nikaanza kuongoza mpaka tukamaliza shule. Kwa hivyo nikiwa katika shule hii nilikuwa chairman wa CU kutoka form 2 mpaka form 4.
Asante sana mchungaji. Na kama mtazamaji wangu unavyosikia ni ya kwamba huduma inatoka mbali. Tumesikia kwamba mchungaji aliingia katika shule ya upili na mara moja huduma yake imeanza kufanya kazi, huduma ya kuongoza mikutano, na pia amechaguliwa sasa kama chairman wa Christian Union. Na usibaduke, tutakaporejea tena mchungaji Lucas atatusimulia hadithi yake ya maisha yake sasa, kwa sababu yeye si mwanafunzi, atatusimulia maisha yake yaliyofuata baada ya shule. Usibaduke, endelea kutazama Shiloh TV, Gospel to the whole world.